Muulizaji anasema tumeona katika minasabati mingi watu hupelekeana maua kama vile kumtembelea mgonjwa, mzazi au hata kumpokea mgeni uwanja wa ndege. Je, hii ni katika mila yetu ya Kiislamu? Kwa mujibu wenye ilmu, kupeana zawadi kumehimizwa katika Uislamu kwa sababu kunaleta mapenzi baina ya mtoaji na mpewaji, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tahadau tahabu, peaneni hadia, peaneni zawadi, mtapendana. Kwa hiyo kumehimizwa watu kupeana zawadi, lakini ikiwa zawadi faida yake ikilinganishwa na thamani yake inakutikana kwamba thamani ni kubwa mno kuliko faida inayopatikana katika hadia, basi hilo litapelekea katika israfu. Na hii kawaida ya kupelekeana maua inasemekana si kawaida ya Waislamu, imeigwa kutokana na mila za wasiokuwa Waislamu katika kupelekeana zawadi ya maua katika minasaba kama hii iliyotajwa. Na maua yenyewe yanakuwa ni maua yananunuliwa kwa thamani ghali, na pengine nakuwa sio ya nchi waliomo, yanatoka katika nchi ya nje. Kwa hivyo inazidi kuwa ghali thamani yake. Kwa ajili hiyo inapelekea katika israfu na kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika jambo ambalo halina faida, kwa sababu maua haya baada ya muda mfupi yanakuwa yameshaharibika, na kwa hiyo yataishia katika madebe ya taka, wakati hasara iliyopatikana katika kuyanunua imepotea bure. Faida iliyopatikana ni ndogo sana kulinganisha na thamani yake. Laiti thamani iliyonunuliwa maua haya ingetumika kwa mambo mengine yenye maslahi ya kidunia au ya kidini na ya kiakhira, basi ingekuwa ni bora zaidi kuliko kutupa thamani hiyo katika jambo ambalo faida yake ni ndogo na ni ya muda mfupi, baada ya hapo inamalizikia katika madebe ya taka. Kwa hiyo nasema wenye elimu kwamba bora Waislamu waache kawaida hii na waache kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika jambo lililokuwa halina faida kwao ya kidunia wala ya kiakhira. Wallahu a'lam.